Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Kikubwa cha kukukumbusha ni kusubscribe channel yetu ya Raylisha Online TV, lakini pia kikubwa kingine ni kushare pamoja na kucomment stories zote ambazo zimeendelea ku make headlines kwenye page yetu au account yetu ama channel yetu ya Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat na kuletea taarifa hii kama kawaida. Watu 6 wamefariki dunia kwa ajali mkoani Morogoro, ambako miongoni waliofariki ni msanii maarufu wa muziki wa mchiriku na singeli kutoka kundi la Jangwa, Jack Simela. Ajali hiyo imetokea katika eneo la Msamvu mkoani Morogoro baada ya gari dogo lililokuwa likitokea kwenye mazishi mkoani humo kugongana uso kwa uso na lori aina ya Scania. Mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Morogoro Dr. Simon Tarimo amethibitisha kupokea miili 6 ya majeruhi wawili na kusema kwamba hali zao za majeruhi zinaendelea vizuri hospitali hapo. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijawekwa wazi baada ya jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro kugonga mwamba. Jack Simela alikuwa ni mwimbaji na kiongozi wa kundi la Jangwa Music ambalo ni maarufu kwa muziki wa aina mchiriku, muziki ambao amekuwa akipenda na mataifa ya nje ikiwemo Ujerumani ambako ndiko mara nyingi yeye na kundi lake walipokuwa wakienda kufanya matamasha. Hili ni pigo kwa mashabiki na wa mchiriku sio Tanzania tu bali dunia kwa ujumla, sababu Jack Simela alikuwa ni na mashabiki wengi Copenhagen, Berlin, Ulaya na hata Marekani, kwa kuwa kundi la Jangwa Music mara nyingi walikuwa wanaitwa kufanya ziara kwenye nchi mbalimbali za bara la Ulaya, burudani na mikoa mingine. Jack Simela, msanii huyo na wenzake wamezikwa Disemba 10 hiyo jana katika makaburi ya Bingwa mkoani Morogoro. Ni taarifa hii ya kusikitisha kutokea katika tasnia ya muziki ambako waweza kumpoteza, lakini pia kupoteza watu wengine kadhaa kwenye kundi hilo la Jangwa Music. Lakini moja pia kati ya taarifa ambayo haijathibitishwa ni kuhusiana na ajali hiyo imesababishwa na nini, kutokana na kamanda wa polisi mkoani Morogoro kuweza kutafutwa, lakini juhudi zimegonga mwamba kwa sababu hajaweza kupatikana hewani na kuweza kulizungumzia swala hili, lakini imethibitishwa kwamba tayari wameshakuweza kupumzishwa katika nyumba yao ya milele. Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani, sisi tunakutakia pumziko jema, lakini pia tuendelee kuwataka ama kuomba madereva barabarani waweze kuendesha kwa umakini kutokana na kipindi hichi cha siku kuu, ajali nyingi huwa zinatokea. Kwa hiyo tuseme umakini uendelee kuongezeka zaidi na usiendeshe ukiwa umelewa. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Raylisha Online TV. Karibu, endelea kusubscribe, comment, share, like kwenye stories zetu mbalimbali. Huu ni msimu wa sikukuu, una uwezo wa kujishindia zawadi yoyote. We live, we love.